Ni kituo cha Neema House. Kwa mara ya kwanza nafika hapa. Kina watoto 25 wenye umri kuanzia miaka 5 kurudi chini. Kilianza mwaka 2012. Nimefika hapa kujua mengi kwa watoto ambao wametupwa na kutelekezwa katika kituo hiki.
Kwa kweli haya matukio yamekuwa ni changamoto kwa sababu yamekuwa yakiongezeka kadri siku zinavyoendelea kwenda, na kwa eneo la Geita hapa tuseme ili tatizo limekuwa ni kubwa sana.
Vituo vya watoto wanaoishi katika mazingira magumu ni vichache, lakini bado jamii pia inayozunguka vituo hivyo havisaidii ipasavyo. Watoto hawa wakifika miaka 6 wanatafutiwa kituo kinachoweza kuwalea, lakini changamoto ni uhaba wa vituo.
Sapoti kubwa tunayoipata ni kutoka nje. Hatuna ufadhili wa ndani.
Wazazi wasitupe watoto wao.
Tegemeo la watoto hawa limebaki kwa walezi.
Watoto wanakuja katika hali mbalimbali, wengine wanakuja katika mazingira magumu, wengine wanakuja wakiwa na utapiamlo, wengine wanakuja wakiwa na afya zao nzuri.
Sababu kubwa kutelekeza watoto inadaiwa baadhi yake ni mimba zisizotarajiwa, ugumu wa maisha na mifarakano ya ndoa.
Baba alikimbia nyumbani, baada ya kukimbia nyumbani mama akawa ananifanyisha kazi ngumu, akawa ananiambia nitafute hela ya chakula napeleka nyumbani.
Mmomonyoko wa maadili unatajwa kama ndio chanzo cha matokeo haya.
Sisi umri wetu wakati tungali vijana tulikuwa tunafundishwa maadili ya kukaa vizuri. Tulikuwa tunafundishwa kwamba ni mwiko kufanya mapenzi ukiangalia mtoto mdogo. Lakini sasa mtoto ukimwambia namna hiyo basi mnakosana. Kwa sababu sasa maadili imekuwa na wakati mwingine tunasema labda uhuru umekuwa wazi mno. Mtoto amekuwa uhuru mno nyumbani.
Kituo cha Moyo wa Huruma kina watoto 100 ambao wanatosha na Mamkubwa kina watoto 11. Imebaki nafasi moja tu kulingana na udogo wa kituo. Wadau wachache wamekuwa wakijitokeza kusaidia katika vituo hivi, ingawa bado nguvu kubwa inahitajika.
Tunatoa wito kwa jamii nzima kwa kutunza watoto, kulea familia zao na kutokwepa majukumu.
Wana shida, wana mahitaji, wanahitaji watu wa kuwasaidia. Hivyo nilikuwa nasisitiza sana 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 watu katika jamii waweze kujitolea.
Elimu hutolewa kwa ngazi ya familia juu ya umuhimu wa kutunza familia.
Mtandao ulioundwa katika halmashauri yetu ya mji ambayo unahusika na kuhakikisha kwamba hawa watoto wanalelewa, wanakuzwa. Kwa hizi taasisi zimeungana kutengeneza nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa jamii, wanapeleka semina kuhakikisha kwamba kunakuwa na uelewa mpana wa masuala ya malezi na makuzi ya watoto.
Sheria ya mtoto wa mwaka 2009 kifungu cha 9 ibara ya kwanza inaeleza kuwa mtoto ana haki ya kuishi kwa hadhi ya heshima, uhuru, afya, kupumzika na kupatiwa elimu na malazi kutoka kwa wazazi au walezi.